Samani, samani, samani yetu neno. Samani, samani, samani yetu neno. Samani, oh, samani, samani, samani yetu neno. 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 Samani ya bibi harusi, samani ya wateule, samani ya waaminio, samani yetu neno. Samani, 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 samani yetu neno. Samani, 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 samani yetu neno. Samani, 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 samani yetu ne. Samani, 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 samani yetu ne. Haleluya! Eti samani yetu ni nini? Ni neno. Bila neno hatuna thamani. Kwa hiyo leo nataka tuongee kidogo kuhusu swala hili la maagano. Amen. Agano. Sababu kuna mtu ameuliza kwamba anataka afanye agano na Mungu. Kauliza, what? Kufanya agano na nani? Na Mungu. Hey! Christina, acha kusinzia. Kwa hiyo leo tutazungumza Stany, Biblia yako. Kamata Jonas, wewe kamata Biblia mule kule kuchumba ya darasa. Katika swala hili la maagano, msikilize vizuri hapa. Sawa? Mnanifuata vizuri? Okay. Kuna kitu cha kwanza nataka muelewe. Muelewe kwanza kama agano ni nini. Kwamba inanisumbua eh? Mnapaswa muelewe kwanza kama agano ni kitu gani. Sawa? Agano ni kama vile mkataba, ni kama vile contract. Si mnajua mkataba? Ehe. Agano ni mapatano kati ya sehemu mbili. Huyu anapatana na huyu kitu fulani cha kufanya. So hayo mapatano ndo yanaitwa agano. Mmeelewa agano ni nini? Ni mapatano kati ya sehemu mbili, ndo inaitwa nini? Agano. Sasa kwa mujibu wa Biblia, agano ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, agano ni Mungu kupatana na mwanadamu kuhusu jambo fulani, na hilo patano linaambatana na ahadi za Mungu pamoja na ishara thabiti. Sawa? Ndo ambayo inaonyesha nini agano? Yaani katika Biblia ni Mungu kujitolea kwa Mungu kwa njia ya patano. Mungu kujitolea kwa mwanadamu kwa njia ya patano. Ndani kuna ahadi za baraka ambayo inapigwa muhuri na ishara fulani. So wakati Mungu anafanya agano na mwanadamu, yaani Mungu anapatana na yule mwanadamu kuhusu kutenda kazi ya kitu fulani, na hilo patano lao linapigwa muhuri na ishara fulani ya kuonekana. Mnaelewa vizuri eh? Simshaelewa agano ni nini? Haya. Sasa twende katika agano la kale, walifanya aje agano? Sawa? Mungu amefanya agano nyingi sana na wanadamu. Na Mungu amefanya mapatano mengi sana na wanadamu katika agano la kale na katika agano jipya pia. Sasa kuna vitu muhimu ambavyo lazima viwepo ili Mungu afanye agano na mwanadamu. Tunaelewana vizuri? Katika vitu hivyo, kitu cha kwanza ni neno la ahadi. Mungu katika kufanya agano na mwanadamu, cha kwanza ni nini?
Neno la ahadi. Cha kwanza ni nini? Neno la ahadi. Ina maana katika sehemu zote mbili zinatamka neno. Yaani Mungu anatoa ahadi na mwanadamu anakubali kwa kuamini na kutii hiyo ahadi ambayo Mungu ametoa. So anayetoa ahadi ni Mungu, sio mwanadamu. Mwanadamu ataahidia Mungu nini? Hakuna. Kwa hiyo anayehaidia mwenzake ni Mungu. Mungu anatoa ahadi kwa mwanadamu na mwanadamu anachoombwa ni kutii ile ahadi na kuiamini. Sawa? Jambo la pili katika Mungu kufanya agano na mwanadamu ni kitu fulani ambacho kitakuwa pale kama vile mfano. Hebu fungua kwanza. Fungua katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15. Mwanzo 15.
Inasema, sina mtoto.
Anza mstari wa 9, mstari wa 9. Mwanzo 15 9 hadi 18.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3.
Unipatie ndama wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana.
na kondoo mme wa miaka 3 Sawa, ishia hapo, sina muda mwingi wa kusoma. Kwa hiyo huyo ni Mungu anafanya agano na Ibrahimu. Mnapata vizuri? Kwa hiyo Mungu katika kufanya agano na Ibrahimu akaomba hao wanyama. Hao wanyama wanakatwa vipande viwili katikati. Alafu nyinyi sehemu mbili zote ambazo mlifanya ahadi, mnapita katikati ya ule mnyama, katikati ya vile vipande viwili vya nyama vilivyokatwa. Maana yake nini? Maana yake kwamba tusipotii haya maneno ya ahadi, na sisi tuwe kama hawa wanyama ambao wameuawa. Unasikia hadi nini huko? Unasikia agano ni nini? Yaani nyama inakuja inakatwa vipande viwili na nyinyi mnapita katikati ya vile vipande viwili, mkimaanisha ya kwamba tusipotii ili agano ambalo tumefanya, na sisi tuwe kama hawa wanyama ambao wameuawa. Hiyo ambao tumesoma hapo katika Mwanzo 15 ni Mungu akifanya agano na Ibrahimu. Ya mwisho katika agano ni ishara ya kuonekana kwa nje ya kwamba kweli mtu fulani ana agano. Umeelewa vizuri? Nimeanza kueleza agano ni nini, sababu haya ni mambo lazima muelewe ili kwamba mtu asije akawatapeli. Sawa? Nimewaeleza agano ni nini, nikawaeleza jinsi walivyofanya agano katika Agano la Kale. Baadaye ninawaeleza vitu muhimu vinavyohitajika ili kufanya agano. Hivi sasa nataka niwaonyeshe mifano ya baadhi ya maagano ambayo Mungu alifanya na mwanadamu. Agano ya kwanza ni ya Nuhu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9. Mwanzo sura ya 9. Katika Mwanzo sura ya 9, anza mstari wake wa kwanza tu. Mungu anafanya agano na Nuhu. Na baada ya Mungu kufanya agano na Nuhu, mnajua ishara gani ilionekana ili Mungu ahakikishe agano lake na Nuhu? Ishara ilikuwa ni upinde wa mvua, upinde wa mvua, ya kwamba mimi Mungu sitaua tena dunia kwa maji. Ndio Mungu akaweka nini? Upinde wa mvua. Mfano wa pili ni Mungu akifanya agano na Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo sura 12, sura 15, sura 17. Hapa ni Mungu anafanya agano na Abrahamu. Mnajua ishara ilikuwa nini katika agano la Mungu na Abrahamu? Kutahiriwa. Mfano wa tatu ni Mungu anafanya agano na Musa au agano na Israeli katika kitabu cha Kutoka 31:16, 17. Mnajua ishara ilikuwa nini katika agano la Mungu na Israeli au agano la Mungu na Musa? Kuheshimu Sabato. Mungu pia amefanya agano na Daudi katika kitabu cha Samueli wa pili kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mifano ya Mungu aliyofanya agano na wanadamu katika agano la kale. Katika agano la kale. Mnaelewa vizuri hapa? Unanipata vizuri? Kifupi ilikuwa hivi. Ili Mungu afanye agano na wewe. Mungu hakufanya agano na watu wote, hapana. Mungu hakufanya hii agano particulier na kila mtu, hapana.
Sio eti kila Myahudi alipita pale kufanya agano na Mungu, yule naye akaja anafanya agano naye. No, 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 no. Sio hivyo. Ili Mungu afanye agano na wewe, kwanza ilikuwa ni Mungu awe amekuita. Amen. Sababu yeye Mungu ndio mwanzilishi wa agano, sio wewe mtu. Unasikia Christina? Stani. Unaweza sinzia bwana. Ehe. Stani, katika agano la Mungu na mwanadamu, nani ndio alikuwa mwanzilishi wa agano? Mungu au mwanadamu?
Nakuwa Mungu.
Amepata. Ona baba yenu. Baba yenu anaenda. Hey, hey. Tuko muibada. Katika agano la Mungu na mwanadamu, mwanzilishi wa agano ni Mungu. Yaani ambaye anaita mwanadamu ili aje amtumie kazi ni Mungu. Sio wewe mwanadamu juu utasolicite Mungu ufanye agano na yeye. Hapana. Wewe utafanya agano gani na Mungu? Kivipi kwanza? Utaanzaanzaje? Sababu nimesikia kwamba kuna wahubiri wanahubiri eti kila mtu afanye agano na Mungu. Nikasema hao ni matapeli. Kwanza ilikuwa agano. Kwanza ili kuwe agano wewe na Mungu, kwanza inabidi Mungu akuite. Yeye Mungu akuite. Mungu ataongea na wewe. Si Mungu aliongea na Nuhu ndo akaanzisha agano? Je, ni Nuhu ndo alienda anzisha agano na Mungu? Ni Mungu ndo alianzisha agano na Nuhu. Je, ni Ibrahimu ndo alianza agano na Mungu? Ni Mungu ndo alianza agano kwa Ibrahimu. Ni Musa ndo alisema Mungu nataka nifanye agano na wewe? Ni Mungu ndo alianza agano kwa Musa. Kwa hiyo katika kufanya mwanadamu kufanya agano na Mungu, ni Mungu ndiye ambaye initiateur wa agano lake. Katika Biblia yote hakuna mwanadamu ambaye yeye alianza kuinitiate agano na Mungu. Hakuna. Sasa unawezaje kuambia watu ya kwamba mwende mfanye, kila mtu afanye agano na Mungu, kila mtu afanye na agano? Kivipi sasa? Kwa maandiko yapi? Kwa Biblia ipi? Ni Mungu ndiye anayeita mtu, baadaye yeye Mungu anaanza agano lake na ule mtu. Tunaelewana vizuri? Jambo la pili, katika Mungu kufanya agano na mwanadamu, Mungu anakupa ahadi. Mungu anakutolea nini? Ahadi. Anakupa ahadi. Yaani Mungu anakuita kwanza, anakuambia kazi utakayoifanya, anakuambia mission yako. Unazungumza na Mungu, sio vitu vya mawazo hivi, sio vitu eti roho imesemwa tu katika neno. Ni wewe na Mungu mnakutana ana kwa ana. Mungu anakuita, anakupa neno, anakuambia kazi utakayoifanya, and then anakupa ahadi. Baada ya yeye kukupa ahadi, alafu anaanzisha agano na wewe. Kwanza hata hiyo katika agano la kale, ili kwamba ufanye agano na Mungu, mlikuwa kwanza mnatembea na Mungu. Unaona huyo Ibrahimu, sio siku Ibrahimu aliitiwa tu bupu na kuanza agano. Ibrahimu kwanza alitembea na Mungu muda wa miaka mingi, ndiposa Mungu akaanza agano na yeye. Hata huyu Nuhu, sio tu Nuhu kuitwa bupu na kuanza agano, hapana. Nuhu kwanza alitembea na Mungu muda mrefu, ndiposa Mungu akaanza agano na Nuhu. Hata huyu Musa, Mungu kwanza alitembea na Musa muda mrefu, ndiposa Mungu akaanza agano na Musa. Kwa hiyo ni Mungu kwanza anakuita, anakaa na wewe, anakupitisha kwenye tuition yake. Baada ya wewe kukomaa, ndipo sasa anaanza process za kufanya agano na wewe. Kwa hiyo huwezi ambia watu eti kila mtu awe na agano na Mungu. How? Koma. Unaona kisa watu wanatapeli wengine hela. Tutaona wapi kwenye utapeli unaingia katika hili somo. Jambo la tatu ni wewe mtu kukubali huo wito, hilo agano. Sababu si Mungu anakuita kwanza. So you have to accept it. Jambo la nne ni zabihu au sacrifice ambayo lazima itolewe. Na hapa ndio kwenye wanatapeli watu hela. Wanakuambia sasa utoe $500 ya kupiga muhuri agano lako. Wanakuambia utoe $200. Amen. Na jambo la mwisho ni ishara inayoonekana, inayoonyesha kabisa ya kwamba wewe umefanya agano na Mungu. Nafikiri mmeelewa hapo vizuri jinsi ilivyotendeka katika agano la kale. Si mmeelewa? Tuko pamoja? Okay. Sasa je, katika agano jipya tunafanya pia hivyo hivyo? Maandiko yanasema namna gani? Amen. Nataka niwe short sababu naona muda ni mchache na tunataka za kuomba. Kwanza muelewe ya kwamba hili ni agano jipya.
sio agano la kale. Na Biblia inasema ya kwamba kila wakati agano likibadilika, sheria zinabadilika. Nimeshafundisha mimi kuhusu zile agano tatu kubwa. Amen. Hii ni agano jipya. Hili agano jipya lina msingi wake mkubwa kwenye ujumbe au mahubiri aliyoyahubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Hili agano jipya msingi wake ni nini? Jonas, msingi wa agano jipya ni nini? Neno gani? Unaona anatoka kuusingizi. Nimesema msingi wa agano jipya ni ujumbe aliohubiri Yesu Kristo. Msingi wa agano jipya ni damu ya Yesu Kristo. Hebu soma kwanza kitabu cha Luka. Luka 22:20. Luka sura 22 mstari wake wa 20. Zabihu iliyotolewa katika agano jipya ni Yesu Kristo aliyekufa pale Kalvari. Mnapata vizuri hapo? Agano na nani? Agano na watu wote. Yaani pale Kalvari Yesu alifanya agano na ulimwengu wote. Yesu alifanya agano na wanadamu wote. Ule mnyama akakatwa vipande viwili viwili. Ule mnyama alipokatwa vipande viwili, kipande kimoja kikarudi mbinguni, ndo mwili wa Yesu. Leo hii mwili ule wa Yesu Kristo uko katika maktaba ya Mungu mbinguni. Ndio maana Yesu anaweza akakutokea leo kwa ule mwili wake aliokuwa nao hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu umechungwa kwenye madhabahu mbinguni, na kipande kingine kikabaki hapa duniani, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa agano tulilo nao leo, agano letu leo ni la kipekee, linafanywa kati ya Mungu na watu wote, ili watu wote waingie moja kwa moja katika hilo agano la wao na Mungu. Nimesema Luka 22 mstari wake wa 20. Uko wapi wana? Haujafika hata kwenye Luka. Inasemaje? 22 mstari wake wa 20. 22:20. Sasa hawa ni wasomi gani wa Biblia lakini? Yaani unashindwa kuona Luka 22:20.
Tunasoma. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Pesha.
Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya
Aya, simamia hapo. Simamia hapo. Naona tutashinda hapo, tuko tunasoma asubuhi mpaka jioni. Yesu akatoa kikombe siku hiyo. Akawapa kikombe akamwambia, kunyweni nyote hii damu yangu ambayo ni agano ji. Hivi mnaelewa vizuri? Kwa hiyo agano jipya letu tulilo nalo leo ni agano la kipekee sana ambalo tayari limeshafanywa siku ile pale Kalvari. Na kwa kuingia katika agano hili jipya ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa. Yaani kuingia katika agano jipya hili ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuingia katika agano jipya hili ni kuzaliwa mara ya pili ndani ya Yesu. Leo hakuna tena haja ya kuleta mnyama kumkata vipande viwili. Leo hakuna tena haja ya circumcision. Leo hakuna tena haja ya mpaka upinde wa mvua uonekane. Leo kuna haja moja tu ambayo ni agano lako wewe, ni kuingia ndani ya Yesu Kristo. Ndiyo agano iliyotendeka siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasimama kwenye madhabahu kuhubiri watu ya kwamba ufanye agano na Mungu, agano gani? Agano gani? Quelle alliance vous allez faire avec Dieu? Agano ipi? Kuna mtoto wangu mmoja ameniuliza hilo swali. Eti baba, nataka nifanye agano na Mungu. Agano gani? Utafanya agano gani? Haleluya. Ala mwa mwa. Wewe utafanya agano gani? Je, wewe ndio utaanzisha agano kwa Mungu? Wewe mwanadamu uanzishe agano. Eske watu wanaelewa Mungu ni nani? Utaanzisha agano kwa Mungu kivipi? Ni Mungu ndiye ambaye anaanzishaka agano lake kwa, ndiye aliyekuwa anaanzisha katika na agano zote katika Biblia. Soma maagano yote. Amen. Ambayo Mungu alifanya na wanadamu. Ni Mungu ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa agano lake kwa wanadamu. Unasikia kuko mwanadamu mwenye alianzisha agano kwa Mungu?
Ni Mungu ndiye aliyeanzisha agano kwa mwana, na hata hii agano letu, agano jipya, ni Mungu ndiye ambaye ameanzisha agano kwetu. Je, sisi ndio tuliita Yesu aje atufie? Si Yesu alikuja akatufia yeye mwenyewe. Sisi tulikuwako, tulijua, tulikuwa kwenye Mungu alikamata maamuzi yake. Sisi tulienda mshawishi Mungu aje atufie. Yaani ni Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa agano. Kwa hiyo narudilia tena, katika agano jipya hakuna swala la mtu kufanya agano binafsi na Mungu, halipo, ça n'existe pas. Huo ni utapeli. Yaani iko hivi, mtu yeyote akikwambia, akisema ya kwamba kila mtu lazima afanye agano lake binafsi na Mungu ili abarikiwe au ili aponywe ili au ili aokolewe, huyo mtu anadanganya watu. Hakuna cha agano binafsi leo wewe na Mungu ambalo linaweza likafanywe au ambalo mtu anaweza akafanye ni mtu kufanya naziri zake binafsi yeye na Mungu. Hiyo siyo agano. So unaweza ukafanya naziri zako binafsi wewe na Mungu. Mungu nahitaji kama gisa alifanya Ana, sawa? Mungu ukinipa mtoto nita. Hizo ni naziri, on appelle ça le vœu en français. Ce n'est pas une alliance, sio agano, bali ni naziri. Yaani ni ahadi wewe unamtolea Mungu. Unasema Mungu ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Hiyo sio agano, ce n'est pas ça. Agano sio wewe unampromettre Mungu. Wewe utaidia Mungu nini? Kwa hiyo mtu anaweza akatoe naziri zake kwa Mungu, ambayo ni sawa, sio shida, ila sio agano. Ambalo lingine linaweza likafanyike leo ni Mungu anaweza akakupe wewe baadhi ya masharti katika utendaji kazi. Mungu anakuita, anakuambia nimekuita, lakini usivute sigara, usinywe pombe, usifanye moja mbili tatu. Hiyo sio agano, ni masharti tu Mungu amekupa, lakini sio nini? Sio agano. Katika hii agano jipya tulilo nalo, agano ni moja tu, ni kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Agano ni moja tu, ni kukubali Roho Mtakatifu apate makao ndani yako. Je, mnaelewa? Kwa hiyo mtu yeyote asije akakudanganya eti utoe pesa dola 500 ili kwamba ufanye agano na Mungu, ufanye hiki ili ufanye agano na Mungu. Agano gani utafanya? Yaani mimi agano gani utafanya? Agano gani wewe na Mungu? Agano gani? Yaani kuna vitu vingine ni kutukana kabisa kazi iliyofanyika pale Kalvari. Eti utafanya agano na Mungu? Agano? Hivi watu wanaelewa agano ni nini? Umekutana na Mungu wapi wewe ili ufanye hiyo agano na Mungu? Mungu alikuanzisha aje wewe kufanya katika hii agano jipya? Da! Yaani ni utapeli. Sasa unajua wale wanahubiri hivi sana ni wale matapeli wa watu ambao wanapenda kutapeli watu hela zao. Amen. Ukisoma katika maandiko yote, hebu unaweza ukafungua tena haraka, na wewe hauku unaweza kufungua haraka. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 3:6. Hakuna mtumishi wa Mungu hata mmoja katika agano jipya aliyefanya hiyo agano na Mungu. Ça n'existe pas. Ni Paulo, ni Tito, ni Timoteo, ni nani, hakuna aliyefanya agano hiyo na Mungu. Agano ni moja tu, ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Na Yesu anakuita katika kazi, unaingia katika kazi. Hakuna kitu kingine tofauti ya hicho. Sheria soma. Wakorinto wa pili 3:6. Inasemaje? Wakorinto wa pili 3:6.
Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Amen. Uwisha katika agano ambalo si lakini la roho.
Jipya la Roho.
Ina maana agano tulio nayo sisi leo ni agano ya roho, na hiyo agano ya roho ni kufanywa upya, ni kupokea Roho Mtakatifu, ni kuzaliwa mara ya pili. Ndo agano tulilo nalo leo. Leo hakuna tena agano la kimwili. Hivi mnaelewa nyinyi watoto? Mtu asije akakudanganya eti fanya agano na Mungu. Ulikutana naye wapi? Porque mchinje mnyama muweke katikati, huyu apite huyu. Est-ce que watu les gens comprennent vraiment? Fungua kwanza Wagalatia 5. Wagalatia 5:2 hadi 4. Inasemaje?
Wagalatia
5:2-4. Galata
5.
2 hadi 4 inasema,
Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba
tazama Eti huyu ni Paulo huyo anasema eti mkitairiwa, si tuliona ishara ya agano, ishara ya agano, sababu agano inatembea na kitu ishara. Ishara ya agano katika agano la Ibrahimu ilikuwa kutairiwa, si hivyo? Sasa Paulo anasema hivi, mimi Paulo nawaambia mkitairiwa.
Mkitairiwa, Kristo atawafaidia neno.
Endelea.
Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kutimiza torati yote. Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Unasikia huko eh? Wale ambao wanahesabiliwa haki kwa sheria mmeanguka na kutoka mbali na neema. Na ndio maana Yesu alikuja ili watu watoke katika sheria. Endelea, endelea. Yo, saa zinaenda.
Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani.
Voila. Kwa Roho tunatazamia tumaini la haki kwa njia ya nini? Sio mambo tena ya kutairiwa leo. Sio mambo tena ya kuchinja mnyama leo. Sio mambo tena ya Sabato leo. Sio mambo tena ya agano kama mtindo wa agano la kale leo. Leo ni jambo lingine tofauti ambalo ni jambo la kiroho. Ndo sababu ya Yesu kuja. Yaani ili kuhubiri mtu eti ufanye agano binafsi na Mungu. Yaani agano gani kwanza? Mungu amekuita kufanya nini? Na akili hii mambo imenishangaza sana. Yaani nimeshtuka sana mtu aliponiambia hivyo. Nimeshtuka. Alliance, agano na Mungu lingine tofauti na lile lililofanyika siku ile pale Kalvari. Una agano lingine wewe. Soma.
Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala
Unasikia? Katika Kristo Yesu kutairiwa hakufai. Hakufanya nini?
hakufai neno
Na kutairiwa ndio ishara ya agano.
ya agano,
Hii inamaanisha kwamba katika Kristo Yesu sio tena agano lile la kutairiwa, sio tena agano la mtindo ule.
wala kutokutahiriwa, bali imani
Wala kutokutairiwa. Bali imani itendayo,
itendayo kazi kwa upendo.
voila. Imani katika nani ye? Itendayo kazi kwa upendo ndo jambo muhimu katika agano jipya. Kwa hiyo agano jipya sio masuala ya kutairiwa au kutokutairiwa. Agano jipya ni imani itendayo kazi katika upendo. Agano jipya hakuna tena agano na Mungu kama ule mtindo wa agano la kale. Hapana. Tuko katika ukuhani mwingine kabisa tofauti na ule ukuhani wa zamani. Kwa hiyo ukitaka kufanya agano na Mungu leo, pokea nini? Roho Mtakatifu. Ukitaka kufanya agano na Mungu leo, amini Yesu Kristo. Yesu ameshafanya hilo agano na watu wote pale msalabani. Wewe kilichopo ni kuamini tu, basi unaingia katika agano na wewe unakuwa mwana wa Ibrahimu. Una riziki na wewe unapata sehemu kwa zile baraka ambazo Ibrahimu aliahidiwa katika ile agano lake. Kwa hiyo hakuna agano nyingine tofauti ya damu ya Yesu Kristo. Hakuna agano nyingine tofauti ya kazi iliyofanyika pale Kalvari. Kwa hiyo mhubiri yote akija kukuhubiri, leta dola 500 ufanye agano na madhabahu. Huo ni uongo na ni utapeli mtupu, ni wezi wa pesa hao ndio ambao wanahubiri hivyo, ili kujaribu kuhamasisha watu walete hela kwao. Sijui mmenielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari ya agano. Kuna mtu tena atawadanganya kuhusu mambo ya agano. Eti leta pesa ufanye agano, eti leta dola 600. La, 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 ça n'existe pas. Ukitaka kumpendeza Mungu, kumfurahisha Mungu, amini maneno yake yote. Hakuna lingine. Sababu mtoto wangu mmoja aliniuliza, baba, nitafanyaje nimpendeze Mungu? Nitafanyaje nimpendeze Mungu? Hey, ukitaka kumpendeza Mungu, amini neno lake lote. Ishi neno lake. Tembea katika mapenzi yake makamilifu. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Mungu akisema neno, amini. Full stop. Bwana wabariki. Amen. E Bwana uniongoze nifike ngambo ya pili, aliko bibi harusi, nami niwe mmoja wao. E Bwana, e Bwana. Christina, oh, nifike ngambo ya pili, aliko bibi harusi, E Bwana,